Mambo vipi kaka?
Bana, safi kabisa.
Kwa maana ushindi wa bao 5 inamaanisha nini?
Sisi naona kawaida tu kwa sababu goli 5-5 sisi hatujaanza leo saba ngapi, unajua kawaida, lakini sisi tunashukuru tumecheza mpira mzuri, tumepata matokeo mazuri, tunasonga hatua inayofuata. Yes.
Pengine Majimaji ni kipimo sahihi cha kuelekea kwenye mechi ya dhidi ya Platinum.
Sio tuseme Majimaji kama ni kipimo, hapana, lakini Majimaji kwamba wamekuja katika mashindano ya FA na inabidi tucheze nao, tumecheza nao, tumewafunga, kwa hiyo tunasonga hatua inayofuata, kwa sababu hata ndugu zetu watakiwa wao wacheze na Singida. Sema bahati nzuri wamepata ile hatua, sina hata kama viti maalum, si unajua hata kule bungeni ipo akina Halima Mdee, wabunge wengine wanapitishaga viti maalum, kwa hata Yanga nao wamevuka hatua hii kwenda inayofuata. Kwa hiyo tutakutana tu mbele. Sina shukuru Mungu leo tumeshinda mechi yetu tena kwa ushindi mkubwa. Takuja mechi zingine tutacheza, sisi tupo kimataifa zaidi. Lengo letu kwa tuingie hatua group stage. Zaidi na mambo mengine sina shukrani hizi tu. Ili kombe la FA na ligi kuu kwetu sisi ni jambo rahisi sana, kwamba hamna mtu wa kutuzuia. Kwamba sisi FA tunachukua ligi, tunachukua na hatua ya makundi kama kawaida sisi tunaingia, kwa sababu hakuna mtu yote wa kutuzuia. Sisi tuko vizuri, tuna kikosi kizuri kama leo umeshuhudia pale. Kikosi kilichocheza kuna wachezaji matata wengi wapo nje, lakini matokeo tumepata mazuri kutokana na level ya Majimaji jinsi ilivyo. Lakini mimi naamini kabisa sisi tunaingia makundi na kombe hili la FA sisi tunachukua. Hakuna kutuzuia hata hiyo mapinduzi yani kwa wao mpaka sababu sisi tuna kikosi binyene inapiga mtu goli 5. Kikosi cha pili kinapiga mtu goli 5, sio mapinduzi sina mwachia nani. Kwa maana kila kombe litakuja mbele yetu sisi tutakuwa tunabeba tu. Na hamna mtu yote wa kutuzuia, ile liko wazi. Hao wanaokuja na ushindi wao sijui nini, sisi hawatushtui yani. Yes.
Mmetoka kwenye mchezo uliopita mmepoteza dhidi ya Platinum na mkuwa na mchezo mzuri sana, lakini mnarejea nyumbani, pengine hofu nyinyi kama mashabiki hamhofi kuelekea kwenye mchezo huo?
Hofu haipo kwa sababu gani? Kwamba yule kufunga goli moja tuliofunga kule ugenini na wale Platinum, hiyo ni kawaida kwa sababu wale wamecheza kwao na unajua siku zote mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo mimi naona kwao wametumia uwanja wao vizuri, lakini na sisi nyumbani tutatumia uwanja wetu vizuri. Kwa hiyo kama tutatumia uwanja wetu vizuri, kwa hiyo sisi tuna asilimia kubwa sana ya kuvuka hatua hii na kuingia group stage. Hakuna mtu wa kutuzuia, hiyo liko wazi. Sisi tunakuja kutumia uwanja wetu wa nyumbani vizuri na tunaamini kwenye hilo. Simba kwenye uwanja wa nyumbani hutokea sana bahati mbaya, lakini tuna asilimia 99 za kuweza kumfunga yeyote atakayekaa mbele.
Mko nyuma ya pointi 2 dhidi ya watani wenu wa jadi Yanga, endapo mtashinda mechi ambazo zimesalia zote.
Yes.
Kwa moto ambao wako nao, nyinyi kama mashabiki wa Simba mnaionaje kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Sisi kwa pointi 2 kwa Simba kama Simba, kutoka na sisi na majambo yetu huko ya kimataifa, si pointi 2 naona ni jambo la kawaida sana. Ule ni moto wa karatasi hata au moto wa kifua, hata jivu hauna. Sisi tukija kukaa pale kileleni, tukishajichimbia pale kileleni, sisi tushikie nafasi yetu.
Wametushikia nafasi. Wametushikia nafasi.
Sisi wenyewe tunakuja, tunaingia group stage afu tunakuja kukaa kwenye kiti chetu. Mimi nadhani sisi tukikaa pale round ya pili na kuisha na sisi ndio mabingwa. Hakuna kutuzuia dereva gombani. Sisi tukimwona oni, ukimwona Konda amekaa pale kwenye kiti basi anapiga oni tu.
Na anasogeza gari.
Yeah.
Kwa ushindi wa mabao 5-0.
Ndio.
Namna ambavyo timu yako imecheza umeridhishwa nayo?
Kwanza naitwa Justin Joel Mwakitalima kutoka Tawi Bora Wekundu wa Terminal Ubungo hapo. Sisi ndio maana ya kikosi kipana. Huu ndio mpira. Sisi tunawaomba tu. Tunawakaribisha kwanza tarehe 31 waje waangalie tunapomkunguta EF, watatujua kwa nini alitoka 2-1 kule. Vifurushi vimeanza. Tukitoka hapo tutakwenda tutacheza na Platinum. Sawa? Platinum kila mtu anashinda nyumbani kwake, atatujua kwa mzee Mkapa hapa. Sisi hatumwachagi mtu. Alikufa mtu, alikufa vita hapa. Kafa mtu. Sasa kuna watu viherehere kazi yao kuvaa madera yao, wanakuja kukaa kule juu. Tutakuwa tunawakalisha hivyo hivyo, hawainuki kama walivyokaa leo. Hawajashangilia hata shuti moja. Sawa, wanasema tumeonea dagaa majimaji. Mbona wao wamepata mteremko? Lisingida limeshuka daraja la 6 sijui la 7 huko. Wao wamepita tukiulaini. Sisi tunawataka usiku na mchana. Hii ndio Simba. Tena wakae wajiangalie. Sisi hatuchagui. Pale wametushikia nafasi. Bila biliani utaliona. Wao wamehangaika saizi. Sisi tunasemaje? Watatutafuta mzunguko wa pili, watakuja kushikana nafasi wenye kombe letu. Timu mbili tu za kimataifa Tanzania, Simba na Namungo. Wengine wote itabidi watusubiri. Hata ukiuliza kwenye linki ya FIFA, timu mbili tu za kimataifa, Simba na Namungo. Kwa hiyo wengine watusubiri. Yanga kucheza mashindano ya kimataifa 232, sio leo. Ehe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nipo salama salmini mpaka siku ya leo kufika maeneo haya. Na hilo ni jambo la heri sana.
Ushindi wa bao 5 leo umeonekana mnashangilia sana, lakini ni dhidi ya Majimaji, timu ambayo inaonekana iko chini sana hata kwenye ligi daraja la kwanza.
Nafikiri miaka miwili iliyopita Simba Sports Club ilitolewa na Green Warriors. Watu waliongea sana kwamba hamna ile timu ndogo si nini. Tukiadhibu timu ndogo kama hizi mnasema oh, timu ni timu haina uwezo. Hakuna, yani mashindano makubwa. Mashindano haya ndio anapata bingwa wa kushiriki shirikisho. Kwa hiyo ni mashindano makubwa, hakuna kuyatania. Wale wamekanyaga kopi, wameyavaa maji, wameyakoga vizuri tu, vizuri tu amsa. Yani ni maji safi tu. Yani ndio inavyotakiwa, na wengine wakitokea wapewe adabu kama zile ili waiheshimu kwamba Simba ni timu kubwa ambayo inawakilisha nchi ya Tanzania.
Mna mechi nyingi, lakini ukiondoa za timu ya taifa pia za mechi za kimataifa, mnarejea kucheza dhidi ya Ihefu, mechi ambayo mlisumbuliwa sana kule Mbeya, mkaibuka na ushindi wa goli 2-1. Kuelekea kwenye mchezo huo sasa, una lipi la kuambia wewe kama shabiki wa Simba?
Mimi kama mshabiki wa Simba kuelekea mchezo ambao wa tarehe 30 tunacheza na Ihefu, ni mzunguko wa pili wa ligi unaanza. Naamini kabisa kama spirit tutakuwa nayo hii tulioanza nayo na benchi la ufundi litakaa vizuri. Ihefu wanapigwa nyingi sana zaidi ya hizi tano. Kwa sababu mimi naamini kwamba Simba hakuna mchezaji aliyosajiliwa mbovu. Simba wachezaji wote ni wazuri isipokuwa tu wanashindwa jinsi ya kutumia. Hapo narudi katika upande mmoja wa kocha, kidogo ana matatizo, lakini matatizo yake naamini kwamba uongozi wameuona na wanajitahidi kumpa mawazo, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kocha anapewa mawazo na viongozi pamoja na benchi la ufundi, atarekebisha. Timu Simba yote inacheza na timu ya Simba wote ni wazuri, hakuna mchezaji mbaya. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mechi ya tarehe 30 ni mechi kubwa, ni mechi ambayo ndo tunatafuta pointi kwa ajili tukae juu, ambayo tucheze ili mashindano kama tunayawakilisha nchi. Naamini kabisa Ihefu wakae vizuri, wanaweza wakala hata 60 70.
Bana tunaambiaje?
Bwana brother, mlikuwa mnashinda ushindi wa bao 1-1, leo imekuwa 5. Salamu gani ambazo
Kikweli naambiaje? Sisi kwenye FA sisi ndo mabingwa wa FA. Sawa? Sisi mabingwa wa FA. Tumebeba na Mungu ameenda kuhakikisha ile kombe. Tunaambia vipi? FA tunabeba, ligi tunabeba, afu Juma tarehe 6 Jumatano jamani anakufa huyo Platina, si Diamond anakufa hapa kwa Mkapa. Yaani hiyo iko wazi. Sawa, ni timu ya kawaida sana. Yaani ni timu ya kawaida sana. Sisi wenyewe tumejilei tu kule kwao.
lakini mmepoteza.
Ni kweli tumepotea, lakini kukotana nini na kocha mwenye mfumo wake. Ila kama angesha mfumo mzuri, sawa, tukapata matokeo. Umeelewa? Naambia vipi? Hapa anakufa huyo Platinum wenu, anakufa hapa. Kwa Mkapa hapa anakufa. Haki ya Mungu, mimi kama sijamfunga Platinum na kutoka barabarani mpaka kule Buguruni. Umeelewa?
Hivi waje na madera yao wavae magauni yao waje.
Nasemaje? Nasemaje? Yanga wanaongoza ligi, lakini hakuna watu ambao tuwazimia mwaka huu kama Yanga, kwa sababu ubingwa hawachukui. Sijui umeelewa? Ubingwa hawachukui. Hata kiwembe kinakata, lakini akina diwani, akina mwenyekiti, akina mjumbe. Nimemaliza.